Sheikh Ali Nasor, huyu naibu amiri taasisi ya Ansar Muslim kutoka Tanga, na hii ni kumaanisha kwamba kongamano letu limemixi taasisi zote. Naomba Sheikh uje kwenye podium hapa ili jambo liende vizuri, tuzungumze tukiwa tumesimama hapa, na naamini kwa kuwa mwenyekiti kazungumza kwa urefu na mapana, basi wewe tutakupa dakika zisizozidi 6.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale wote ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vya habari vyetu mbalimbali, kwanza nichukue fursa hii kupongeza tukio hili ambapo tumeona umuhimu mkubwa wa kuwepo hapa kama Waislamu, lakini kama Watanzania ambao tunaumizwa na yale yaliyotokea, lakini na pia yale yanayotarajiwa kutokea. Tukaona tukae hapa kutekeleza wajibu mkubwa sana, nao si mwingine wa kuitangaza amani na kuienzi amani, lakini kubwa zaidi hapo kupongeza hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo aliitoa kwa umma wa Watanzania na ulimwengu kwa ujumla, akionyesha hisia zake za ndani, na kila mmoja ameisikiliza na amemwona jinsi alivyozungumza kwa hisia kali kweli kweli, akionyesha uchungu na uzalendo wa hali ya juu kwa nchi yetu hii ya Tanzania. Ndugu zangu, huu mjumuiko wetu ni ujumbe mkubwa wa Uislamu. Hakuna mafundisho yoyote ya Uislamu tunayoyasoma isipokuwa mafundisho hayo yanagusa swala la amani, iwe ni masala ya ibada, iwe ni masala ya akida, au iwe ni masala ya miamala mbalimbali. Jambo la amani ni jambo zito sana, na ndio maana huwezi kuona mafundisho yoyote ambayo yametilia mkazo amani kama mafundisho ya Uislamu. Na hilo ametupa mfano Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nina wasiwasi kidogo na dakika ambazo nilizopewa, lakini nitajitahidi kusummarize inshallah. Kila mmoja anajua jinsi Makka ilivyokuwa na jinsi Waislamu walivyoteswa na kuumizwa wakiwa Makka mpaka wakalazimishwa kuacha nchi yao katika mazingira magumu sana, wakaacha mali, wakaacha watoto wengine, wakaacha majumba yao, lakini wakahamia Madina.
Walikimbia vurugu katika mji wa Makka. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporejea katika mji wa Makka akiwa na nguvu, akiwa na uwezo wa kulipiza kisasi na kufanya alitakalo kwa yoyote katika wale ambao walimfanyia mabaya. Mtume aliwauliza tu mbele yake, wakiwa mbele yake, wakiwa wanyonge, aliwauliza, mnadhani mimi nitawafanyia nini leo hii? Wakiwa wanyonge wakaonyesha unyonge wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, idhhabu fa antum mutlaqa, nendeni nyinyi mpo huru, kila mtu afanye shughuli zake anazozitaka. Huu ni mfano mkubwa wa kwamba Uislamu ni dini ya amani, ni dini ya maridhiano, jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelizungumza sana katika speech yake ya juzi na wazee. Lakini mtume huyo huyo alipokuwa Madina aliwaunganisha wanajamii wote wa Madina, wote wakawa chini ya Uislamu, lakini kulikuwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na kulikuwa na Mayahudi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi nao kwa amani na utulivu. Kila mtu ana dini yake na mafundisho yake. La ikraha fi din qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Ndugu zangu, kwa hakika sisi kama tutaamua kulizungumza swala hili, tunaweza tukalizungumza kwa hisia tofauti, lakini mfano huu ambao ametuonyesha, ametupa hapa leo hii Dr. Sheikh Ghulam, kwa hakika sisi wengine yatosha kuwa ni mfano tosha kabisa ya kwamba kuondoka kwa amani ni tatizo kubwa sana. Sisi wakati tunasoma tuko nje tunasoma, wakati ule hakuna mawasiliano ya simu ya haraka. Tulikuwa tunategemea taarifa kwa njia ya barua. Ndugu yetu mmoja si Mtanzania, lakini ni Mnyarwanda. Lakini sisi sote wa Tanzania ndio tulikuwa kivuli cha Wanyarwanda, Warundi na wengineo, kwa sababu ya utulivu wa nchi yetu na upendo wetu. Siku moja ilikuja barua ya ndugu yetu Mnyarwanda wakati ule wa mauaji kule. Ile barua ilikuwa ni tanzia au tazia, ikionyesha kwamba nyumbani kwake familia yake yote wamechinjwa, hakuna aliyebaki. Wallahi tulitafuta njia ya kumjulisha, kwa sababu kwanza tulipokea ile barua ikiwa ina tahadhari kwamba kuna habari mzito, na tulikuwa na tabia ya kuzisoma barua kama hizo ili kujua kuna nini. Hebu fikiri familia, baba, mama, mke, watoto wote wameuawa siku moja, wamechinjwa. Si jambo la kawaida, ni kitu cha kutisha. Sasa sisi hatutaki tulizungumze jambo hili kama ni jambo la maskhara maskhara, ni jambo zito, lakini hatutaki kutoa matamko makali mazito. Tunataka kusema kwamba amani ni ya kila mtu, amani ni ya kila mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura inaitwa Sura Quraish, sura mashuhuri, ikibainisha umuhimu wa amani katika maisha yetu kwa ujumla. Anasema Allah, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayfi falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sura ndogo tunaisoma kila siku, lakini hatuzingatii sura hii kwamba Mwenyezi Mungu Anatuzungumzia neema ya amani kwa kiasi kikubwa sana, kwamba kwa sababu ya amani ndio shughuli zetu za ibada zitakwenda, tutaweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya amani ndio shughuli zetu za kiuchumi zitakwenda, zitafanya kazi vizuri. Shughuli zetu za kijamii zitakwenda kwa sababu ya amani. Sheikh anasema muathirika. Sifikiri kama kuna mtu hakuathirika. Sisi Tanga hatukuwa na hizi vurugu zilizokuwa kwenye maeneo mengine, lakini ni waathirika. Kwa nini ndugu zangu? Hebu fikiria, mitandao haifanyi kazi, benki hazifanyi kazi. Nakumbuka siku moja mimi sikuwa na fikra kwamba benki hazifanyi kazi, kwa maana mitandao haifanyi kazi. Sina chakula nyumbani, nasema nitakwenda tu ATM nitatoa hela, kumbe hakuna kitu. Sasa ndugu zangu, mimi nimalizie tu kwa kuaga na kusema jamani, kuna umuhimu mkubwa sana wa kutunza hii amani, sio ya kuifanyia mchezo hata kidogo, kwa sababu kuna waliofanya mchezo walidhani jambo la mchezo, walioshiriki tarehe 29 walidhani jambo la mchezo hivi, lakini hivi sasa wanajuta na mnawasikia. Sisi tuwaidhike, na Muislamu kwa hakika ni mtu ambaye ana fikra, ana akili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho unawanufaisha waumini. Sisi kama waumini, viongozi na watu mbalimbali, tuwakumbushe Waislamu, Waislamu wawe mstari wa mbele kuunga mkono juhudi za amani, kuunga mkono serikali yetu katika swala hili, kumuunga mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.